A'udhu billahi minashaitani laini rajim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sala na salamu zimshukie habibi kipenzi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, salamun alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Nakukaribisha kwa mikono mikunjufu na moyo wenye furaha katika kipindi chetu hiki, kipindi kinachokwenda kwa unwani ya Karbala ni mwamko au Karbala mwamko, kipindi kinachokwenda kwa unwani ya Karbala chuo cha mwamko wa jamii.
Kabla chuo.
Jina langu ni Hassan Roki kama ilivyo ada na kawaida, na mgeni wangu si mwingine bali ni yule yule shekhe wetu Sheikh Salim Mwega ambaye tuko naye katika studio zetu hizi, na moja kwa moja nimpe kipaza sauti ili aweze kutufaidisha na alichotuletea siku hii ya leo. Salamun alaikum shekhe, na karibu sana katika kipindi chetu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Naam.
Asante sana Sheikh Hassan. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Watazamaji wapenzi, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Mazungumzo yetu bado tungali pale pale kuhusiana na basira, na mahala ambapo tulifikia ni kwamba tulikuwa tumetaja kuhusu athari na faida za basira, na tukawa tumezungumzia kuhusu jambo la kufaidika, yani basira ndiyo inamsaidia mtu kuweza kufaidika na werevu wake. Yani ikiwa hana basira, werevu wake hautakuwa na faidi na hawezi kufikia daraja zile zinazotakikana ambazo zinatakikana kufikiwa na katika harakati zake, katika elimu yake, katika nini. Na tulitaja pia umuhimu wa jambo la kutafakari, ya kwamba ni jambo muhimu sana ambalo linasaidia.
Ndio.
Yani ikiwa mtu kazi katika elimu ni kuhifadhi tu, basi elimu yake itakuwa ina faida. Hizi ni mada ambazo unazikusanya, ni material. Ni kama mtu ambaye amekusanya dhahabu, lakini dhahabu ile haitengezi ikiwa katika sura, yani unatakana uitengeze, uichukue kutoka kwenye hali ile, uibadilishe ikiwe na sura fulani, iwe ni sura ya pete, iwe sura ya nini, ushanga, sura ya kwa mfano kama vile wanasema crown, kwa Kiswahili inaitwaje? Nimesahau.
Yule ndege sio? Kirauni?
Crown ya kichwa,
Au watu tunasema kirauni sisi sio? Ya nani? Ama taji?
taji,
Hussein.
kata. Kwa mfano pia vile vile aibadilishe ikuwe katika sura ya nini, ya taji. Wafalme hutengeza taji nzuri inawekwa kichwani. Sasa ikiwa elimu hii itabaki tu, hakuna kuichambua, haina faida. Sasa hii elimu watu wenye kuisoma wanahitaji katika nini, na ndio tukasema kwamba katika mfumo, hata nchi nyingi sasa hivi zile zinajitahidi kubadilisha mfumo huu wa kusoma tu na kuhifadhi na kuwachosha wanafunzi kwa kuhifadhi mambo zaidi, wanajaribu kuwakuza katika kufikiria.
Ndio.
Nchi inahitaji watu ambao ni wenye kufikiria, thinkers ambao wanafikiria na kuvumbua. Hasa nchi nyingi zilizoendelea pia wana sehemu mahsusi wamezitayarisha, wanasema qismu dirasat, sehemu za uchambuzi wa mambo katika nyanja tofauti tofauti. Yaani watu wenye kutumia akili ndio huingia kwenye nini, kwenye sehemu kama hizo. Na nchi ikiwa inataka kuendelea mpaka iwe na vitu kama hivi, kuwe na sehemu mahsusi miasasa au sehemu hasa ambazo watu, na hata kila university inakuwa na sehemu kama hiyo ya tahqiq, ya research. Research ile inakuwa na nini, na serikali huwa zile ambazo zina bidii na kushughulikia na kujua umuhimu wa jambo hili, lina mizania mahsusi, budget mahsusi ya kazi ya ufumbuzi na uchambuzi na wa kutumia akili, fikra hii.
Ndio. Sasa hivi system ambayo bilmunasaba, yani tukiangalia kwa mfano nchi ya Kenya wamebadilisha system ambayo kuna hii system badala ya hii system ya 844 ambayo ilikuwa nini, sasa hivi imeanza kuna ni talent based Curriculum.
Hii mpya ambayo imeanza hivi majuzi. Naam.
Yani mwanafunzi anafundishwa lakini anaangaliwa pia kwa ukaribu sana, mwalimu anamwangalia na anamsaidia kumwelekeza kwamba akiangalia huyu uwezo wake katika hisabati anamwelekeza, yani sasa mfumo wake katika masomo yake anaelekea katika masomo hayo hisabati na sayansi na nini.
Naam, naam. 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 Naam, naam.
Ukiangalia sasa hivi kwa mfano wanakuwa na projects, kwa mfano huu mtihani wa darasa la tatu kwenda darasa la nne wanakuwa na mtihani.
Naam. Naam.
Kwa mfano naambiwa mtihani wenu ni project ya kwenda kusafisha soko.
Naam. Naam.
Kwenda kusafisha soko mnahitaji fagio, mtahitaji labda viatu vya kazi, mtahitaji gloves, mtahitaji barakoa na nini. Kwa hiyo mtoto anaachiwa yeye mwenyewe sasa atafanya nini?
Mhm. Mhm.
Sio aende akanunue, ikiwa ana uwezo wa kununua akanunue, lakini sasa hivi wanaangaliwa wa improvise wenyewe. Kwa hiyo anakwenda anatengeneza brush yake, anatengeneza apron yake mwenyewe, anafanywa afikirie kwamba katika shida kama hii mimi natakana kuivuka vipi shida hii.
Naam. Aha. Ndio. Aha. Aha. Hiyo fikra ni sawa kabisa. Hii ni system nzuri ambayo itakuwa ina faida kwa umma, lakini pia kwa njia yaweza ikatumika, lakini kimakosa pia wakati mwingine ukasema ya kwamba tunataka kuwatoa talent katika jambo fulani, lakini ikawa talent katika hilo jambo fulani bado sio kwamba wana uvumbuzi ambao bado tu ni kuhifadhi.
Ndio, ndio. Wana uvumbuzi ndio. Ni kuwahifadhisha ndio.
Yani ni wazuri, huyu mzuri katika udaktari, lakini bado kichwa
Lakini bado ni system ni ile ya kuhifadhishwa ndio.
bado inahitaji kushughulikiwa na hata shule system zinafaa kuwa za mashindano. Angalia kwa mfano kama sasa hivi kuna hii olimpiadi ambayo huwa watoto hufanyia siku hizi, kuna Olympics ya nini na kuna olimpiadi ya elimu.
Na kuna Olympiad ya elimu.
Sasa kuna nchi ambazo zinashiriki na watoto huwa wanakuja na kuonyesha uwezo wao katika mambo, kwa mfano mambo ya kompyuta, wanatengeza robot, wanatengeza vitu ambavyo vya kisasa, watoto wadogo sana.
Kuna kitu kinachoitwa Science Congress pale nani Kenya, ambao ni wanafunzi wa sekondari.
Ehe. Mhm.
Japo kidogo kuna hiyo, lakini ni moja katika hizo njia hizo kwamba kumekuja theme, maudhui.
Ni mojawapo katika hizo njia.
Kwa mfano wakati wangu kulikuwa kuna maudhui kwa mfano science and technology for the eradication of poverty, yani science na teknolojia kwa ajili ya kuondoa umaskini.
Naam, asante. Ehe. Umaskini,
Kwa hiyo wanafunzi wanakuja nchi nzima sasa, kuanzia level ya shule yenyewe mpaka shule kama 10 mpaka kwenda kwenye mkoa mpaka tunakutana mwisho kwenye mashindano ya kitaifa.
ndio ya chini mpaka shule, ndio. Naam, naam,
Kwa hiyo wanafunzi wote wanakuja na project zao wanatengeneza kwamba hii tukiipa watu inaweza ikamsaidia mtu kisayansi na teknolojia.
ndio inaweza kumsaidia, ndio, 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 ndio.
Sasa vitu kama hivi vinatakana vitiliwe nguvu, ndio.
Viwe ni vizuri tena sana, lakini kando ya hapo pia tuongezee, baada ya kuwa jambo hili linafanyika, wanasaidiwa baada ya hapo, sio kwamba shule tu atoke mwisho, baadaye ile nguvu ambayo ameipata ikiwa hatasaidiwa kuiendeleza na watu kufaidika, jamii kufaidika na
Aha. Na uwezo upo katika jamii ukiangalia kweli kuna uwezo.
inahitaji. Kuna watu ambao utakuta labda unakuta amejenga, yani amejitahidi hata kuendesha, kutengeza baiskeli, I mean, samahani, gari amechukua ametengeza.
Baiskeli, gari, amechukua mashine ya pikipiki ametransform imekuwa ni gari. Kwa hiyo kijana wa miaka 19 sijui 20 na mingapi, hajaenda university, amemaliza form 4, amepata A minus.
Sasa na na
Amechukua engine ya pikipiki ameitengeneza imekuwa ni gari, anazunguka nayo pale nyumbani.
ndio, na kuna wengine pia unakuta labda ametengeza ndege, anasema kwamba yani amejitahidi, amechukua vitu na anasema ya kwamba nitaifanya mpaka hii ndege hii itaenda juu, itafuruka.
Aha.
Sasa watu kama hawa, hizi ni nguvu, hizi ni resources ambazo tunaziita, si resources tu za kimada, yani za vifaa ambavyo vinatoka kwenye ardhi kwa mfano.
Processes ambazo ndio.
Hizi ni resources ya binadamu ambao wakikuzwa watakuwa ni wenye kufikiria na kukuza nchi, na wao ndio wanasaidia katika mambo kama haya. Hao watu ni wazuri, wanahitaji kuendeshwa, kusaidiwa na kuendelezwa katika mambo haya ndio yaweze kunini.
Kusaidiwa, kuendelezwa.
Sasa tusichukue muda mrefu katika hayo.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa tukiendelea nini nyingine, mojawapo ya athari na faida za kuwa na basira ni kwamba mtu katika binafsi mwenyewe sasa, yani kando na watu wengine, mtu kibinafsi utakuta anakuwa anaweza kuona kasoro zake, aibu zake anazijua, kasoro zake anazijua. Mtu anapokuwa, kwa sababu kwa mfano ameshajua kipimo ni hiki, haki ni hii, mizani ni hii, jambo hili anapoliweka pia kwenye nafsi yake anajua kwamba mimi nina kasoro mahali fulani, nitawezaje kufikia? Sasa hii ni mtu binafsi. Hata pia katika jamii kiujumla, jamii pia yaweza kujipima na kuweza kujua. Yenye basira hahitaji kuja kuambiwa kwamba na mtu mwingine ya kwamba wewe una kasoro mahali fulani, wewe una nguvu katika sehemu fulani.
Ndio unasikia hata katika hadithi pia nini, mtu ambaye ni bora ni mtu ambaye anajua nguvu zake, anajua uwezo wake. Ni kuna hadithi kama hii ya Imam Ali ambayo inasema kwa mfano mtu ambaye ni bora, maneno mwanzo wake maneno siyakumbuke, lakini man arifa qadrahu, yani mtu ambaye ni mjuzi na mzuri zaidi ni yule ambaye anajua uwezo wake.
Anajua uwezo wake. Anajua uwezo wake.
Unajua mimi na udhaifu fulani na nguvu fulani, sasa na kasoro zako yani unazijua. Sasa
Kwa hiyo akafanya bidii kasoro kuziondoa na kufanyia kazi ule uwezo wake na kuuboresha zaidi.
uwezo wako utaweza kuboresha vipi? Na hili jambo tunampata Imam Ali alayhi salam anasema ya kwamba absaru nnas man absara uyubahu wa akla an dhunubihi, yani mtu ambaye ni mwenye basira zaidi, ana nini, anaweza kufahamu zaidi, ana basira zaidi, ana wai, ana awareness zaidi, ni mtu ambaye absara uyuba, anaweza kujua aibu zake, kasoro zake, wa kalaa aklaa an dhunubi, na akajitoa, akaweza kujitoa kwenye madhambi na kasoro zake zile.
Ndio. Aibu zake.
Na nyingine pia anasema ya kwamba aqalu nnas man kana biainihi basira wa an aibi ghairihi dharira. Yani pia nyingine anasema mtu mwenye akili zaidi.
Ndio.
Wewe unamtafuta mwenye akili, huyu mwenye akili zaidi ni yule ambaye man kana biaibihi basiran, ni mtu yule ambaye anakuwa na basira, anazijua zaidi, ana basira, anaona yale zile aibu zake zaidi, anazijua kasoro zake.
Anaziona aibu zake,
Wa an aibi ghairihi dharira, na kuhusu aibu za mwenzake kasoro anajiepusha nazo.
kasoro za mwenzake
Sio kazi ni kukaza na kukuza na kushughulikia kasoro.
aibu za mtu mwingine, fulani yuko hivi, fulani yuko hivi, unamuona alifanya makosa gani, alifanya nini, wewe jishughulishe na mambo yako.
Wewe jishughulishe na kasoro zako. Watu wadogo kama ni nafikiri ni msemo sio hadithi, anasema ya kwamba watu wadogo hukaa kuzungumza kuhusu watu, lakini watu wakubwa hukaa kuzungumza kuhusu matokeo, events.
Kuhusu watu.
Kumetokea hili katika ulimwengu sasa hivi, kuna jambo hili, wanazungumzia na kutaka kujua yale yanayotokea na yale yaliyotokea. Hao ndio watu wakubwa, hawapotezi wakati kupoteza huyu kasema nini, huyu yuko vipi. Huyo si ni mtu duni kabisa ambaye yuko. Hiyo ni moja katika zile sababu.
Shida kubwa sana hii shekhe, hii ni shida kubwa sana hii ya watu kukaa kuzungumziana. Unapata hata wakati wa hata katika ngazi za kimataifa pia unapata taifa hili kazi yake tu ni kutaka kukosoa taifa jingine, hawaangalii kazi shida za kwao nyumbani.
Shughulikia hata matatizo yako.
Lile nalo taifa lile linataka kudhoofisha shughuli za nani, badala ya kuwa wanashirikiana wafanye bidii.
Ehe.
Yaani ni jambo kwa kweli ambalo linahitaji kufanyiwa kazi, wajishughulishe na yao
Ndio tatizo pia. Hata wanasiasa wetu utakuta yeye anapoenda kukaa kwenye ndio siasa za kisasa,
Ndio inayoitwa siasa kwa bahati mbaya.
imefika mahali anatoa khutba, khutba yake ni kuhusu kasoro za watu.
Mpaka Z.
Sasa wewe huna, kila siku ukiambiwa zungumza kitu ambacho kitawafaidi umma, ni kukaa kuzungumza watu wengine hivi fulani hivi, yani vikao utakuta hata kwenye mazishi mtu badala ya kuja azungumze maneno ya kuwatuliza wale walio msiba, ni kulete mazungumzo.
Anazungumza vitu vingine.
Siasa hasa za siku hizi ni siasa kuhusu kwa nini kuzungumza kasoro za watu wengine. Fanya kazi, saidia watu, umma, toa fikra, tufanye nini. Hiyo kazi inakuchelewesha na kukubakisha nyuma. Unakuta badala ya kuendeleza watu katika kile umechaguliwa, basi unakuta wewe ni kazi ni kupigana vita, na hiyo inasikitisha. Hii ndio siasa ya siku hizi ambayo ipo ya watu nini, kukosoana, nini, kutafutiana makosa badala ya kuzungumza maendeleo.
Yaani ni kukosa basira huku, ama tunaweza kusema Kiswahili kukosa busara.
Hiyo ni ala. Mtu ambaye ni mwenye busara anafaa kufanya nini? Kufikiria kasoro zake na yale ambayo yuko nayo. Wewe unazungumza kuhusu mwenzako, mwanasiasa mwenzako, wewe mwenyewe umefanya nini?
Wewe kwako ambako umechaguliwa, wewe umefanyia watu nini?
Kwa sababu ni kasoro kwanza wewe kumzungumzia mwenzako.
Ni kasoro yenyewe, na wewe mwenyewe huwezi kuwa uko kamili, kuna kasoro zako ambazo uko nazo. Jaribu kurekebisha, ufikirie ya kwamba katika siku zingine wewe utakuwa utachaguliwa mara ya pili, utafanya vipi uwafikishe watu? Kama utachaguliwa upate njia za kuchaguliwa kwa kufanya nini watu wakupende. Na pia jambo lingine, ukitoka uwe umefanya kitu ambacho kitakuwa kimesaidia umma na watu, jamii. Jambo jingine ni nukta nyingine ambayo ni faida ya hii ni kwa mfano ni nini? Ni inatengeza dhamiri ya mtu. Mtu mwenye basira nafsi yake ni safi.
Basi mpendwa mtazamaji, tupumzike, alafu tukirudi Sheikh atakuwa ni mwenye kutusomea hadithi, usiende mbali. Naam, mpendwa mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu hiki, awamu ni ya pili ya kipindi Karbala ni chuo au Karbala chuo cha mwamko wa jamii, na shekhe hapa anajaribu kuangalia basira au kuwa na busara na ina faida gani na ni vipi tutakavyoifikia, yani kila kitu ambacho kinahusiana na sisi kuwa na basira na kujaribu kuyaona mambo kwa makini zaidi na kwa uchambuzi na uchanganuzi zaidi. Shekhe, uwanja ni wako.
Asante sana. Kwa hivyo tukiangalia katika mazungumzo yale tumezungumza, sababu ziko nyingi ambazo au athari ziko nyingi za kuwa na basira. Sasa ile ambayo tulikuwa tumeanza tutazungumzia ni kwamba ni kuwa na usafi wa dhamiri. Yaani nafsi ya mtu ni safi, ana nia safi, ni mtu ambaye hana nia mbaya. Yaani hii basira inamfanya kuwa na nia safi, au ni alama mojawapo ya kuonyesha kwamba ana basira. Kama vile tunapata kwenye hadithi ya Imam Ali pia vile vile anasema ya kwamba salahu sarair burhanu sihhatil basair, yani uzuri wa ndani wa siri, usiri, yani au tuseme dhamiri yako, uzuri na wema wa dhamiri yako ni burhan, ni dalili ya sihhatul basair, ya kwamba basira yako ni sahihi, haina kasoro ndani yake.
Ndio.
Yani kwa nini? Kwa sababu wewe unapokuwa umejua, uko na mizani, umeshajua ya kwamba hii ni batil na hii ni haki. Sasa wewe unapokuwa umeshikamana na haki ukaiacha batil, ni wazi ya kwamba wewe una dhamiri nzuri safi, yani kwamba wewe unataka nini?
Mazuri.
Mazuri. Sasa ikiwa na hiyo ni kuonyesha ya kwamba basira yako ni nzuri, sio basira ambayo ni mbaya, ambayo sasa ni ujanja tena, si basira.
Yeah, Amr bin al-As.
Amr bin As, yani kwamba anajua ya kwamba huyu yuko kwenye haki, kwa sababu kwa mfano hata kina Muawiya waliokuwa wakipigana na Imam Ali pamoja na huyo mtu wake huyo Amr bin As, ukiwauliza watakusifia Imam Hussein, Imam Ali kwa nguvu sana.
Ndio, ndio.
Na hata katika shida utakuta labda kumetokea shida kubwa sana ambayo inahitaji hana uwezo wa kunini, mtu wa kwanza kufikiriwa na ni Imam Ali. Naona sasa Imam Ali hata waliomnyang'anya pia uongozi wake walikuwa wakijua na walikuwa wakimfuata katika nini, katika matatizo haya makubwa, na Imam Ali alikuwa hakosi.
Haki yake ndio.
Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajua.
Sasa kujua ya kwamba haki iko wapi haimaanishi ya kwamba wewe basi umeifuata.
Utaifuata haki.
Utakapoifuata ndio utakuwa ya kwamba wewe kweli umeijua haki na una basira iliyo sawa.
Umeijua haki.
Unaijua haki na unaifuata haki, na hiyo ni dalili ya kuonyesha ya kwamba basira yako iko sawa na ya kwamba nafsi yako ni safi, dhamiri yako ni safi. Hiyo ndio inaitwa salahu sarair.
Salahu sarair.
As-sarair yani siri, ni umoja wake ni siri.
Ni siri. Sarair ni nyingi.
Sarair ni nyingi. Sasa hizi siri ambazo au ndani siri zako au tuseme dhamiri yako, nafsi yako, yani undani wake unajulikana kwa kupitia, ndio dalili ya kuonyesha ya kwamba mtu ana nini, ana hiyo iliyo sawa. Kwa hivyo hii yenyewe inatuonyesha kitu kimoja ya kwamba tusidanganyike na dhahiri ya mtu. Kuna mtu akawa anajua haki, anaisifia uzuri na akaelezea ya kwamba mimi najua haki na hivi na hivi, na akawa ukimuona katika mazungumzo yake anazungumza vizuri, lakini yeye dhamiri yake, tutakapodhihirikiwa na dhamiri yake ile kwamba ni safi, ya kwamba ana nia nzuri, hapo ndio tutajua kwamba kweli huyu ni mwenye haki na ana basira vile vile. Ikiwa hana basi. Mfano pia kuna hadithi nyingine ambayo pia sikufanikiwa kuileta, inasema ya kwamba msiwaangalie watu wingi wa kuswali na wingi wa kufunga saumu.
Ndio. Imam Sadiq nafikiri kama sikosei, ndio.
Nafikiri ndio hiyo anasema hivyo ya kwamba usiangalie watu hiyo ya kwamba
Yaani usimpime mtu kwa wingi wa kuswali na kufunga saumu.
wana kufunga saumu. Anasema huenda ikawa ni mazoea aliyozoea. Unajua kitu ukishazoea unakifanya, lakini labda hakitoki kwenye moyo wako, ni kiwiliwili tu kimezoea.
Kile kimezoea mazoezi.
Sasa anaweza kuwa anaswali, unamuona anapiga takbira nini, anaswali, haipo.
Akili haipo aslan pale katika swala.
Hata wanafiki ambao wanaingia kwenye dini kwa kutaka kufaidika wanaweza kufanya vile. Anakuonyesha kama vile Qur'ani inasema ya kwamba idha jaaka almunafiquna qalu innaka la rasulullah wallahu yashhadu innaka rasulullah wallahu ya'lamu innal munafiqina lakadhibun.
Nashhad na munafiqin lakadhibun.
Sasa hao munafikina wakija wanasema ya kwamba tunashuhudia kwamba ni mtume, lakini Mwenyezi Mungu anashuhudia kweli ya kwamba wewe ni mtume, na kweli, na Mwenyezi Mungu pia anajua ya kwamba ni waongo.
Anashuhudia, anajua kwamba hawa ni waongo.
Sasa
Kwa si kila anayetaja anayekuja kusema kwamba anashuhudia kwamba Muhammad ni mtume ni mkweli. Kuna wengine wana manufaa, wanataka manufaa.
haimaanishi hivyo. Kuna watu ambao kama hao ya kwamba, kwa hivyo si dhahiri haitoshi tu ya kwamba anaswali. Kuna mambo ambayo pia unatakana kuangalia ambayo yanadhihirisha undani wake. Sasa Imam Swadi kama vile ulivyoashiria anasema ya kwamba msiangalie udhahiri wa watu, mwingi wa swala, mwingi wa saumu nini, la, bali angalieni katika nini, wafanyieni mtihani katika adail amana.
La il amana.
Mfano mmoja wao kutekeleza ahadi, kuchunga amana. Yani kwa mfano yeye akipewa amana fulani anaichunga, yani anaonekana kweli ni mkweli. Lakini huyu namuona amepatiwa mali ya maskini, mali ya yatima, mali ya msikiti, sijui anadai ya kwamba akizungumza hata kwenye msikiti, mali ya watu anakula bila kujali, haki za watu anazichukua, alafu huku anadai ya kwamba yeye ndio unamuona anaswali, mtu anafanya ibada na nini.
Anadai kwamba yeye
Hizo si dalili. Haya ndio mambo ya kupimia. Kuna vitu kama hivyo ambavyo vinadhihirisha undani wake, ukweli wake, usafi. Sasa basira inategemea hayo. Dalili hizo ndizo ndio zitakujulisha kwamba kweli huyu basira yake iko sawa. Sasa hizi ni athari ambazo tunazitaja, ambazo kwa kweli ndio ambazo zinaweza kupatikana.
Ndio.
Huenda kuna zingine, lakini tutosheke na hizo.
Naam.
Sasa
Tuna dakika kama 3 hivi Sheikh mpaka mwisho wa kipindi.
nafikiri tuanze kuingia kwenye maudhui nyingine ambayo itatusaidia pia, ambayo tutakuja labda kuiendeleza pia katika kikao kingine.
Naam.
Hii ni kwamba baada ya kuwa tumejua zile athari, tunataka kujua sehemu, cheo cha basira ni nini?
Cheo cha basira.
Yani kina cheo gani?
Uislamu umeipa basira nafasi gani? Naam.
Au katika maisha ya mtu kina dauru gani? Basira ni silaha.
Ni silaha.
Muhimu sana sana sana, na mtu anahitaji silaha katika maisha yake. Kwa kweli tusisahau ya kwamba tunapoishi hapa, mtu asidanganyike akisema ya kwamba yeye haishi katika vita. Sisi tunaishi kwenye vita. Hakuna mtu haishi kwenye vita. Vita ni nini? Vita vikubwa baina yako na shetani. Vita pia baina yako na nafsi yako. Mtu yuko katika hatari kubwa. Shetani
Adui wa ndani kwa ndani, adui wa nje.
adui wa nje na nafsi adui wa ndani, ambao ni tunaambiwa tujichunge sana. Mtu, kitu ambacho ni muhimu sana ni mtu anahitaji kujua adui. Mtu ambaye amefanikiwa ni yule ambaye anajua adui. Hiyo ndio katika falsafa zilizoke za katika maisha ni kwamba lazima ujue adui wako wa ndani na adui wako wa nje ni nani.
Wa nje.
Na hawa adui wako wa nje na huyu adui wako wa ndani unafaa kukabiliana nao kwa njia gani? Sasa kitu ambacho kinakusaidia msingi katika vita hivi ni basira. Hii ndio silaha ya kwanza kabisa ambayo mtu anatakikana kuwa nayo. Ikiwa huwezi kujua, yani kuwa na basira, basi maana yake ni kwamba hauna taa wala hauna tochi ya kuweza kukumulikia kwenye giza hili na kuweza kujua ni nani adui. Unapokuwa na basira utakuwa adui yako unamjua vizuri, na njia zake na mbinu zake na njama zake unazijua vizuri. Kwa hivyo basira ni silaha muhimu na awali kabisa, na tusisahau pia ya kwamba kila mtu yuko katika vita, kila mtu yuko na adui, na adui tunafaa kumjua kwa undani.
Muhimu.
Tuendelee na haya katika kikao kingine pia
Ndio, inshallah, inshallah. Kumjua adui na ni kwa silaha ya basira.
ya basira.
Na mpendwa mtazamaji, mambo ni kama yanavyojiri hapa, lakini kwa sababu linalokuwa na mwanzo halikosi kuwa na mwisho, hapa tumefika tamati mwa kipindi chetu cha siku ya leo. Tunakuomba uendelee kufuatilia vipindi vyetu hivi, tukiendelea kufaidika na shekhe wetu Sheikh Salim Mwega. Nimekuwa wako Hassan Roki, hadi wakati mwingine, fi amanillah, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.